What a surprise this morning. Yes, ya kwamba mmoja wetu angependa kuokoka. That's a surprise. Bwana asifiwe. Tumpigie Mungu makofi ya juu kwa sababu ya kazi nzuri. Amen. Asante sana. Kuna mwingine yeyote aungamane pamoja nasi tunapoombea huyu dada yetu? Kuna yeyote ambaye anataka kuokoka? If you are there, please rise up. Rise up. We shall pray together with you. In Jesus' name. Amen. Amen. Piga magoti yako pale na ili tukaweze tuinuke sisi zote as a celebration of what God has done. In the name of Jesus Christ.
Margaret.
Amen. Amen. Tutamwombea Margaret na ili ampokee Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Utarudia nyuma yangu kuanzia sasa. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asubuhi hii ya leo
leo
nimekuja kwako
nakuja kwako
nikiomba msamaha.
nikiomba msamaha,
Naomba unisamehe dhambi zote zangu
samehe dhambi zote zangu,
na unioshe kwa damu ya mwana wako Yesu Kristo,
unioshe na damu ya mwana wako,
na ili niweze kutembea katika wokovu wako
na niweze kutembea kwa wokovu wako
mpaka urudi Bwana Yesu.
mpaka urudi Bwana Yesu.
Na kushukuru na kukuinua
Nakushukuru na kukuinua
kwa sababu ya kipawa hiki cha wokovu,
kwa kipawa hiki cha wokovu.
na nimeamini ya kwamba nimeokoka
Nimeamini ya kwamba nimeokoka katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe maombi ya ushirika. Baba yetu, katika jina la Yesu, twaja mbele zako tukimleta dada huyu Margaret mbele zako. Amejitokeza wazi wazi na kutangazia kanisa ya kwamba angependa kuokoka. What a surprise, oh God. This morning, after worshiping you and praising you, dear Lord, you are surprising us with a gift. We thank you, dear Father. We thank you even for saving our sister in Jesus' name. We pray, my Father, that God, you shall cleanse her of all her sins in Jesus' name, and that she shall be able to walk in the newness of life from now and even in the days to come. In the name of Jesus. Twavunja vunja ngome zote za shetani ambazo zinapotosha watu wako, zikiwatoa kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu. Tunataka kutangaza asubuhi hii ya leo ya kwamba Margaret atatembea katika upya wa wokovu wako katika jina la Yesu Kristo. Atatembea na wokovu wako Bwana, atakutangaza mahali popote ya kwamba wewe ni Mwokozi hata wa maisha yake katika jina la Yesu. Twakushukuru na kukuinua tukiamini ya kwamba umemuokoa huyu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. We thank you. Tainuka in Jesus name. Bwana asifiwe. Amen. Unaitwa Margaret nani? Anaitwa Margaret Wanjiku. Kutoka pande gani? Wapi? Anaishi Pipeline. Amen. Amen. Let us thank God for her. Karibu sana. Kwa hivyo unaona huyu dada, utakuwa pamoja na yeye, atakuonyesha kiongozi in Jesus name. Wako wapi? Si ukuje umpokee katika jina la Yesu. Amen. Amina. Huyo anaitwa Veronica, ndiye chair wa Pipeline Fellowship. In Jesus, let's celebrate her even as she sits down. God bless you in Jesus' name.
Amen. Tupigie Bwana.